Ya tarehe 11 mwezi Oktoba ambayo ni siku ya mtoto wa kike duniani. Siku hii ya mtoto wa kike duniani ni siku ambayo ilianzishwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya si tu ya kusherekea bali kukaa chini na kutafakari changamoto mbalimbali ambazo zinampata mtoto wa kike. Tunaamini kwamba mtoto wa kike anaambatana na mtoto wa kiume, na vivyo hivyo kwenye masuala ya usawa jinsia kuna wanaume pamoja na wanawake. Sote ni jamii moja na sote tunasherekea siku hii ya mtoto wa kike kimataifa pamoja. TAMWA kinawakumbusha wazazi, walezi, walimu, wadau na watoto wenyewe, nyinyi, serikali na waandishi wa habari kuchukua hatua ya kuondoa aina mpya ya ukatili kwa njia ya mitandao ya kijamii. Mwaka huu kauli mbiu ya kitaifa na kimataifa ni kizazi cha kidijitali, kizazi chetu. Kauli mbiu hii inalenga kuikumbusha jamii kutoa haki sawa kwa watoto wote kwenye teknolojia na dijitali ili waitumie kwa maendeleo na kwa usahihi. Zipo faida lukuki za matumizi ya mitandao ya kijamii kama vile elimu kwa njia ya mitandao, taarifa muhimu za kitaifa na kimataifa, lakini bado watoto wa kike wameonekana kuachwa nyuma katika ulimwengu wa kiteknolojia kwa kukosa fursa sawa, hasa katika matumizi ya internet, kumiliki simu janja na uhuru wa kutumia mitandao ya kijamii kama ilivyo kwa watoto wa kiume. Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia masuala ya wanawake UN Women Julai mwaka huu lilionyesha kuwa kuna ongezeko la ukatili wa kijinsia kupitia mitandao ya kijamii. Ripoti hiyo imesema hivi: upatikanaji wa internet kwa watoto wa kike na wanawake umesababisha kundi hilo kukumbana na udhalilishaji wa kingono zaidi ikilinganishwa na wanaume. Kadhalika, ripoti hiyo imeonyesha zaidi kuwa watoto wa kike wamekuwa wakitishiwa kimwili, kutumiwa picha za ngono na kupewa lugha dhalili katika mitandao ya kijamii. Kwa hapa Tanzania, matukio kadha ya udhalilishaji wa kingono kwa njia ya mitandao yamewahi kuripotiwa, ikiwamo kusambazwa kwa video za ngono zikionyesha watoto wa kike huku wa kiume wakifichwa uso. Aina nyingine ya ukatili wa kijinsia kwa njia ya mtandao ni kashfa na matamshi ya chuki, jina la akaunti kuibwa na kisha kutumiwa na watu kwa njia ya utapeli au kurushwa kwa video za ngono.